Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu, leo nawaletea mada inasema mada ambayo inamzungumzia jini anaitwa Amirul Bait. Huyu ni jini ambaye anaishi katika majumba, ndiye akaitwa Amirul Bait. Ni jini ambaye anaishi katika majumba yetu, na jini huyu tumeona ni vyema tumuelezee kwa sababu pia ana madhara katika miji mingi, amekuwa na madhara mengi, madhara makubwa, lakini watu wa nyumba hizo hawawezi kujua. Sasa tukaona ni bora tutoe elimu hii juu ya huyu jini ambaye ni Amirul Bait. Ni jini ambaye tunaishi naye katika majumba, na Jumaa iliyopita tumezungumzia jini wa chooni, iko namba 1 mpaka namba 3. Tukazungumzia na madhara yake, namna gani ya kumuondosha jini mwenye kuonekana chooni na asiyeonekana. Tumezungumza katika mada hii katika channel hii ya Imamu Mohamed Malina. Ukitaka kwa urefu katembelee channel hii, tembelea channel yetu katika YouTube, utapata faida kubwa sana. Kwa ndugu zangu, leo nikaona nianze kumzungumzia jini wa pili ambaye ni jini ya Amirul Bait. Tutakwenda nao mpaka mwisho wake. Wako wengi, lakini tutaona wale ambao Allah atatuwezesha kuwazungumza, kuwafundisha, basi tutawafundisha biidhnillah taala. Ni vizuri watu hawajue hawa, maana maadui wakubwa kabisa katika ulimwengu huu ni hao viumbe majini, ndio maadui wakubwa kabisa wa mwanadamu. Kwa hiyo bila kuwajua huwezi ukaepukana nao, na wamepoteza wengi, wamevuruga nyumba nyingi, wameharibu maisha ya watu wengi. Hao majini hawa wamepoteza wengi katika swala la imani, wengi wameyumba na miji yao wameweka vitu ambavyo havina maana yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu ambavyo Allah ametuzuia sana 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 tusiweke katika majumba, lakini watu wameweka katika majumba kwa sababu ya hawa majini. Amirul Bait ni jini ambaye anaishi katika nyumba, lakini pia tutaeleza madhara yake. Na shekhe huyu tutamnukuu shekhe huyu, shekhe ambaye kamuelezea huyu katika kitabu chake cha Minhaji al-Qur'ani, li'iraji siri wa limasu shaitan, kitabu ambacho ni cha Sheikh Usama Muhammad Al-Audha. Ni shekhe huyu kawaeleza hawa majini hawa na namna gani ya kupikana nao, namna gani ya kuwaondosha katika miili watakapokuwa wameingia. Ni kitabu ambacho ametoa elimu kubwa. Allah mrehemu shekhe huyu, kafanya juhudi kubwa sana katika kutoa elimu, kuondosha au mashetani katika njia za kisuna kabisa bila kuchanganya changanya ushirikina. Kaeleza na watu akida tu zimekuwa mbovu, watu hawawezi, wanaona hivi kweli kusoma dua tu inawezekana jini akaondoka, ufahamu wao mdogo tu. Yani tena utaona mashekhe wakubwa kabisa, yani anaamini kabisa kusoma dua tu hakuwezi kumuondosha jini, mpaka tena utumie na vitu vingine. Wametengeneza biashara ya kuuza madawa, lakini si kweli kabisa kwamba Qur'ani inaweza kushindwa. Ndio shekhe huyu katika kitabu chake Al-Minhaj al-Qur'ani, mwongozo wa Qur'ani, liilaji siri wa limasi shaitan, katika kuondosha uchawi na mtu aliyesibiwa na shetani wa kijini, namna gani ameeleza aina za majini, namna gani ya kuondosha katika miili. Kaeleza kwa urefu kabisa na kanukuu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya Allah amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini. Shekhe huyu nende moja kwa moja kabisa katika Katika maelezo yake anasema jini, katika kumaliza jini anasema hunaka naw'i min aljini yakunu fi albuyut yakulu ma'a ahliha wa yashrabu ma'a ahliha. Anasema hunaka naw'i min aljinni, huyu ni aina wa jini, yakunu fi buyuti, ambaye anakuwa katika majumba, yakulu ma'a ahliha, anakula pamoja na watu wa nyumba hiyo, wayashrabu ma'a ahliha, na anakunywa na watu wa nyumba hiyo. Yani jini huyu bimaana anaishi katika majumba yetu, anakula pamoja na sisi na anakunywa pamoja na sisi. Anaendelea anasema fa in kana ahli albaiti min ata'ihina, kwamba anasema fa in kana ahli albaiti min ata'ihina Allah, kwamba ikiwa watu wa nyumba hiyo wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wako katika toa ya Allah, bimaana ni wacha Mungu, basi kana liamiru kadhalika, basi huyu jini huyu pia anakuwa mcha Mungu zaidi. Yani akikuta watu wa nyumba hiyo wako katika toa ya Allah, wako wanamtii Allah kweli kweli, basi yeye akiishi hapo, basi yeye atakuwa mcha Mungu zaidi zaidi zaidi. Anaendelea anasema wa in kanu aswina min ahli lahwa fa huwa kadhalika. Anasema ikiwa wanamuasi Allah watu wa nyumba hiyo, basi yeye ndio anakuwa asi zaidi. Yani huyo watu wa nyumba hiyo wakiwa ni watu ambao wanamuasi Allah, bi maana walevi, wazinzi, yeye ndiye anakuwa mzinzi zaidi, yeye ndiye anakuwa mlevi zaidi, yeye ndiye anakuwa waovyo zaidi. Kwa hiyo huyu jini anaishi katika majumba, lakini anaishi na sisi katika majumba yetu, lakini katika wale watu ambao tutaeleza sababu ambazo zinapelekea jini kukaa katika nyumba. Sheikh ameendelea kutufahamisha, tutazieleza sababu hizo ili tujue namna gani kumbe tutahadhari, tuachane na tabia hizi, ili kusudi na tudumu na yapi tuache yapi, ili kusudi jini asiweze kuishi katika miili yetu. Kwa hiyo anakaa katika nyumba zetu kama alivyoeleza Sheikh, na anakula na sisi na anakunywa na sisi. Ukiwa nyinyi ni wacha Mungu, mnamcha Allah sawa sawa, yeye naye atakuwa mcha Mungu zaidi. Mkiwa nyinyi ni asi, mnamwasi Allah, basi na mambo ya kipuzi puzi katika nyumba, basi yeye ndiye atakuwa asi zaidi. Kwa hiyo anaendelea asema Sheikh katika kueleza sababu ya huyu jini kuishi katika majumba yetu, anasema sababu ya kwanza, anasema adamu dhikri Allah fil bait, yani ni mtu kutokumtaja Allah katika nyumba. Watu wasipomtaja Allah sana sana katika nyumba, wakifanya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jini huyu basi lazima ataishi katika nyumba. Nyumba isiyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaona leo majumba mengi kabisa kabisa hawana muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukiona wazee wetu kabla ya kulala wanakusanya watoto, wanasoma surati Yasin, wanasoma surati Waqiya, wanasoma Muawidhatain, wanasoma, wanafanya dhikri mbalimbali, wanamtaja Allah, wanamtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wanalala, wazee wetu wakifanya hivyo. Lakini leo sisi katika majumba yetu tumekuwa wavivu kabisa, tuwezi kufanya mambo haya. Sasa nyumba ambayo jini huyu ataishi ni nyumba ambayo watu hawamtaji Allah, watu wamejizuia kabisa, hawana muda wa kumtaja Allah subhana wa ta'ala. Ziko sababu nyingi. Sababu nyingine anasema dhuhuri almar'ata ariyata duna dhikri Allah au rajul, kwamba ni mwanamke kukaa uchi bila kumtaja Allah. Yani anakaa anavua nguo zote, anabaki uchi bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Dhuhuri almar'ata, yani mwanamke kujidhihirisha uchi wake, yani anavua anabaki uchi, duna dhikri Allah, bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au rajul, au mwanaume unakaa uchi ndani bila kumevua nguo bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yetu imefundisha, Mtume sallallahu akatufundisha, unapovua nguo useme bismillahir rahmanir rahim, unapovaa useme bismillahir rahmanir rahim. Unapofanya hivyo, kuvua kwako tu ile nguo ukasema bismillahir rahmanir rahim, Allah ameikinga hiyo nguo na wachawi, na Allah amekukinga wewe na wachawi. Ameukinga mwili na majini, kakinga hizo nguo pia na majini na wachawi. Watu wanatumia sana majini hawa kutuibia nguo zetu, au wenyewe wanaiba nguo, wanavaa, wanakwenda kufanyia uchawi usiku. Yani mtu akiona kwenye maramuli huko inaonekana wewe ndio unaroga.
Wewe ndio mchawi, kumbe nguo yako inatumika vibaya na wachawi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha unapovua nguo useme bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo anasema mwanamke kujiachia akabaki uchi bila kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima mwanaume akabaki uchi kabisa kabisa. Wanawake wengi akiingia ndani mwake, anafika ndani anatoa nguo zote, au kutoka bafuni anatoa nguo zote, anajitazama kwenye kioo huku akigeuka geuka na maumbile yake yale. Jini akishamuona anamtamani, basi jini anafurahia sana kukaa katika nyumba hiyo, na mara nyingi wanashiriki kabisa katika kufanya uzinzi katika majumba ya watu. Watu ambao hawamtaji Allah wanabaki uchi, wanaingia kwenye tendo la ndoa bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jini huyu anashirikiana nao katika kuyafanya yote hayo. Ndio utaona watu wengi ndoa zao zinaharibika, mambo yao ya kindoa yanavunjikia njiani. Wameanza vizuri, wanafika katikati, mara mchezo umeharibika. Tatizo ni hawa majini wanaoishi katika majumba yetu, ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tumfundishe huyu jini. Ni jini ambaye anaishi katika majumba yetu, lakini katika majumba ambayo watu hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye dhikri ya Allah, na watu ambao wanajiachia wanakuwa uchi uchi uchi. Mnapobaki uchi uchi bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati mnabaki uchi, wakati mnavua zile nguo, basi huyu jini hiyo nyumba atafurahia sana, ataishi sana hapo, kwa sababu naye anapenda kuona vile, anapenda kuona maumbile hasa ya mwanamke akiwa jini wa kiume, akiwa jini wa kike, atapenda kuyaona maumbile ya mwanamume. Ndivyo walivyo, wanatamani. Sasa kitamani hayo maumbile yako, basi anakuingia. Ndio utaona nyumba nyingi wanamume wanaferi katika tendo la ndoa, wanawake pia muda mwingi wanaishi wanakosa hamu ghafla katika tendo la ndoa, lakini sababu ni wanaishi na hawa majini. Jini huyu madhara yake ni makubwa sana katika majumba yetu. Ndio maana nimeona baada ya jini wa chooni nimfundishe huyu jini wa nyumbani. Kwa hiyo namna gani mnaweza kuepukana naye, tutakuja kufundisha baadaye, na tutasoma dalili ya mtu na dalili ya mtu anayekuwa na jini huyu, amsibiwa jini huyu, dalili zake zikoje. Kwa hiyo hapa lazima tuchukue tahadhari sana katika majumba yetu, kuhakikisha kabisa nyumba zetu hatubaki uchi ovyo ovyo, na tunamtaja Allah katika nyumba zetu. Someni dua, fanyeni dhikri watu wote. Hii habari ya kuwa watu hawawezi kufanya dhikri ya pamoja, mambo mabaya kabisa kabisa kabisa. Dhikri za pamoja ni muhimu kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu nyingi akasema watu wenye kumtaja Allah, watu wanaokaa katika kikao wakimtaja Allah, bi maana hao ni wengi hawa. Kwa hiyo unaposhirikisha familia yako kwamba sasa tunafanya dhikri hata kabla ya kulala, tunasoma dua kabla ya kulala, mjini hawezi kuleta madhara yote aliyoko katika nyumba yako. Na mara nyingi wengi wanakimbia tu, wanaondoka nyumba ambayo watu wanasoma Qur'an, wanamtaja Allah, hawezi kukaa kwa ajili ya kufanya ubaya. Lakini tunaona nyumba nyingi leo zina madhara mengi. Watu wakilala mara milango kama inafunguliwa, watu wakilala mara mitungi kama inafunguliwa, watu wanakunywa maji, watu wakilala mara nyayo zinatembea, watu wanaweseka, wanahangaika. Lakini hawa amirul bait wanakaa katika majumba yetu ni majini ambao pia wana madhara makubwa, kwa sababu nyumba nyingi zinakosa amani sana usiku. Watu wanalalamika usiku, hatulali usiku hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu ya huyu mdudu. Na anasema watu kuishi katika majumba watu walevi wenye kumwasi Allah. Anasema mkimwasi Allah basi jini huyu pia atakuwa ni asi. Msipomwasi Allah jini hawezi kuwa muasi, hawezi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo vinapelekea mnamwasi Allah ni bimaana muasane navyo. Ulevi katika nyumba, kuna watu wananunua pombe analeta ndani wanakunywa. Unapokunywa pombe ile na yeye anakunywa, wewe umuoni, yeye anakuona, umeweka hapo na yeye amekunywa, umekunywa wewe, ukimaliza ukiweka hapo naye amechukua amekunywa bila wewe kumuona. Yaani ukiwa muasi unamwasi Allah, yeye ndio kabisa. Ukiwa wazinzi yeye ndio kabisa. Kwa hiyo sababu zinazopelekea hawa wanakaa katika majumba ni hizo. Yani anavutiwa sana na watu wanapokaa uchi, anapenda hiyo nyumba hawezi kutoka. Watu wanafungulia televisheni, wanaangalia picha za utupu utupu. Nyimbo zile watu wako uchi uchi, watu ni nyumba ambazo nyimbo hizo ambazo watu wako uchi uchi, na mara nyingi zinawekwa sana usiku. Nyumba nyingi watu wanafungulia hayo. Sasa mashetani au majini hawa amirul bait hawawezi kutoka katika nyumba hiyo, lazima watadumu sana katika nyumba hiyo, hawawezi kutoka. Kwa hiyo tutahadhari tuna vitu hivyo, na tukadumu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukasoma dua, tukasoma Qur'ani, au wadudu hawezi kukaa. Tutakuja kuona namna gani tunaweza tukaondosha kwa Qur'ani, ni aya zipi, ni sura zipi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha. Lakini leo nimalizie kwa alamati hii, kwamba alama zake. Huyu Sheikh anasema alamati ya kwanza, anasema hubbihi zaumul bait, Kwamba mtu kupenda kukaa sana nyumbani, kupenda kukaa sana ndani ya nyumba, yani muda wote yuko ndani. Hasa mabinti wa kike wameathirika sana na jini huyu. Utaona binti anapenda kukaa ndani full time, yani hachoki. Wameathirika sana na majini hawa. Na utaona kama huyu jini labda huyu binti labda ni mwadilifu kweli kweli, atembei tembei huyu, kishasibiwa na jini huyu, kwa sababu utaona anapenda kulala sana, hapendi kazi za kutoka tu kumtuma kwenda nje hawezi. Yani ni mtu wa kukaa ndani sana. Yani akimaliza mambo yake nje lazima aingie ndani kulala, kukaa, lazima akae ndani, hawezi kukaa nje. Hawa ni mara nyingi wamesibiwa na jini huyu, kupenda kukaa sana nyumbani. Ya pili anasema dhuhuri nafsi bijawari almaridha, ni mtu kupenda kukaa mwenyewe mwenyewe, upweke, yani anapenda kujitenga tenga na wengine, kukaa mwenyewe mwenyewe, dalili ya mtu ambaye amekwisha sibiwa na jini huyu. Na namba tatu anasema kathratu bukai almaridha, mgonjwa ni kupenda kulia sana, kulia lia tu, yani muda wote analia bila sababu. Hata ukimuuliza unalilia nini, hawezi kujua kinachomuuliza nini, analia tu. Ukawa na mtoto nyumbani, ima mke wako, ima nani, muda wote analia, na ukimuuliza unalilia nini, hana jibu la kusema la kukueleza. Huyu kishasibiwa na jini huyu ambaye ni Amirul Bait. Na miongoni mwa dalili zake utamwona tu apendi pia kutoka nyumbani, ndani ndani muda wote. Akitoka nje kwa nadra sana, arudi ndani, apenda kukaa ndani sana. Anasema namba 4, dawamu al-khawfi wal-faz'a. Dawamu al-khawfi wal-faz'a ni kudumu na hofu, yani mtu muda wote mnakuwa na hofu muda wote na huzuni, hofu na huzuni muda wote, wasiwasi, woga woga, hofu hofu, na mtu kuhuzunika muda wote, kuwa na huzuni huzuni muda wote, dalili ya mtu ambaye amesibiwa na jini huyu. Ya mwisho anasema dhuhuri hayawanati gharibati fil baiti, dhuhuri hayawanati gharibati fil baiti, kwamba ni kudhihiri kwa wanyama na katika nyumba, Yani nyoka nyoka, mara ndege ndege hawa, vitu vyenye kutokeza tokeza katika nyumba. Kuna majumba ambayo nyoka anaonekana pembeni pembeni huyo, alafu unaweza ukamsemeza, jamani nyoka vipi, unaona anapotea. Wengi wamechukulia kwamba ni mizimu ya nyumbani hiyo. Huyo nyoka msimuue, huyo nyoka ndivyo huwa kila siku anakuja anapotea. Huyo ni Amir al-Bait, jini ambaye yuko ndani mwako anaishi na wewe na anashakuchezea. Anaweza kuwa anaingia wakati si baadhi ya masiku tu ambayo wewe pia ushakariri kwamba hizi ndio siku zake, huwa anakuja, utasema ni babu yangu huyu, ni nani yangu huyu, ni bibi yangu huyu. Utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa na madhara yake ni makubwa. Sasa mji huo unakuwa washirikina washirikina. Kudhihiri kwa vitu kama hivi, hayawanati, wanyama, wakati mwingine ndege, anakuja ndege pale bundi sijui nini, anakuja ndege fulani, unasema ndege huyu sisi kwetu huyu hatumui, huyu ndio ndege wetu, na kila siku lazima awepo hapa, na humu ndani muwa anaingia, na msimtoe kabisa ndege huyu, msimguse wala msimpige, huyo ni ndege wetu wa nyumbani. Huyo ni jini Amirul Bait, anakaa katika majumba. Sasa madhara yake ni makubwa sana, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, na waomba sana sana, mnaposoma, mtakaposikiza mada hii, basi myazingatie tu haya kwa ufupi. Somo lijalo tutakuja kufundisha namna ya kumtoa ilaji hii, namna ya kumtoa jini huyu. Tutakuja kujifunza shekhe huyu namna gani amefundisha namna ya kumtoa jini huyu, na ni rahisi tu kabisa, lakini watu wengi hawawezi hivi mambo haya. Mshazo takarisha watu madawa, unaona mashekhe wanaona madawa, yani wakati Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni ponyo. Wameshindwa tu namna ya kuhudumia watu, basi wamehamishia watu kwenye madawa. Lakini yetu kufanya biashara tu, yani watu wanaona biashara, aingize pesa zake, auze dawa, aingize pesa, upone usipone atajua mwenyewe. Kumbe Qur'ani hii inamaliza matatizo haya kwa ulaini kabisa, kwa wepesi zaidi. Nishasema kwamba watu kumuondosha jini huyu sio kuondosha majini katika miili ya watu, sio mpaka akasome Saudia aende Madina, sijui aende wapi, hapana. Yani hivi ni vitu ambavyo Allah anakupa kwa wewe mwenyewe ulivyo, namna gani wewe mwenyewe unamtawakali Allah, namna gani wewe unamuogopa Allah kuliko viumbe vyote.
Yaani muogope Allah kuliko viumbe. Lakini kuna baadhi ya mashekhe pia wanaogopa majini hawa mpaka unamshangaa. Wanafundisha watu mizimu nayo ipo, kuna mizimu ya kwenu inahitaji dawa, inahitaji kufanya hivi. Watu wamefeli tu kutokujua namna gani ya kuwafungua majini. Hawa majini hawa ni viumbe wa kawaida kabisa, ukifuata maelekezo ya mashekhe hawa walivyotuelimisha katika kuwaondosha, wala huwezi kumshirikisha Allah. Na unapokuwa humshirikishi Allah unakuwa strong kabisa kwenye jambo la dua. Lakini wengi kwa sababu wanachanganya vitu ndio maana wanafeli. Sasa akishasomea mtu mgonjwa aponi, ayana anaona kama hii jambo hili haliwezekani. Watu wamehamia kwenye dawa maskini mpaka wanawashangaa mashekhe hao. Allah aongoze pia. Sema amina. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya, na tunakuomba subscribe channel yetu na pia kucomment na kushare pia. Tunaomba mawazo yenu katika kutuelekeza pale ambapo tunapatia, basi pia mna like, mnaandika comment.